BMG, pamoja daima.
Kwa muda mrefu benki ya CRDB imekuwa na mashirikiano na kampuni ya ETC Agro. Hii ni kampuni ambayo tumekuwa nayo katika partnership kwa muda mrefu, tukishirikiana kutoa mikopo ya kilimo, hususan mikopo ya matrekta. Lakini kulingana na kwamba wadau wetu wakulima wamekuwa pia na mahitaji ya zana zingine ambazo hazitolewi na kampuni ya ETC Agro, benki iliamua kufanya mahusiano na ikaingia makubaliano maalum kama yalivyokuwa makubaliano ya ETC Agro na makampuni mengine mawili. Kampuni hili la kwanza ni Agricom ambalo linajishughulisha pia na utoaji wa bidhaa za matrekta aina ya Swaraj pamoja na pawatila aina ya Kubota. Lakini kampuni la pili ni Lona Agro ambao wao ni watoaji wa matrekta aina ya John Deere. Kwa hiyo makampuni yote haya matatu yana mahusiano sasa na benki ya CRDB na tunatoa mikopo hii kwa masharti nafuu sana kwa mkulima. Cha kwanza, mkulima anapaswa kuwa na shamba ambalo amekuwa akiendesha shughuli zake za kilimo, na awe ni mkulima ambaye ameshafanya uzalishaji katika shamba hilo ili tuweze kuona pia mwenendo wa uzalishaji wake. Tunamkabidhi mkopo kulingana na aina ya trekta analolitaka yeye mwenyewe na uzalishaji anaotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuna matrekta ya viwango tofauti tofauti, kuna ya horsepower ndogo, horsepower za kati na horsepower kubwa. Na matrekta yote haya una uwezo wa kukopeshwa kwa muda wa misimu mitatu, kwa maana unakuwa unalipa kidogo kidogo mpaka kufikia ukomo wa misimu mitatu. Na kwa sababu ni mikopo ya kilimo, benki imefanya marejesho yake yawe ya mara moja tu kwa msimu baada ya mkulima kuvuna na kuuza mazao yake. Kwa hiyo mkulima anakopeshwa trekta ambalo yeye anachangia 25% ya thamani halisi ya ununuzi wa hilo trekta, alafu 75% zinakuwa ni mkopo kutoka benki, lakini anakabidhiwa trekta hilo ambalo anaanza uzalishaji mara moja. Kwa hiyo katika msimu wa kwanza atarejesha 25% ya kiwango cha ule mkopo, na msimu wa pili atarejesha 25% zingine zilizobaki, na msimu wa tatu anamalizia 25%. Kwa hiyo mkulima anakuwa na hivyo vipindi vitatu vya marejesho. Lakini benki pia haijazuia kama mkulima atakuwa amezalishwa kwa wingi na yeye mwenyewe akawiwa kulipa ule mkopo mara moja, benki haizuii. Kwa hiyo imekupa tu nafuu wa wewe kuweza kuona namna gani utakuwa unalipa huu mkopo huu kidogo kidogo. Lakini cha pili ambacho kinaendana sana na ambacho ninatamani wakulima wetu waweze kukielewa ni kwamba mikopo hii haina dhamana ya nyongeza. Vitendea kazi atakavyokuwa amevikopa, kwa mfano kama akikopa trekta, trekta hilo ndilo linalokuwa dhamana. Kwa hiyo mkulima anachoshauriwa tu ni kulitunza ile trekta ili liweze kufanya kazi yake vizuri, na ndani ya miaka mitatu atakuwa amemaliza mkopo wa benki na anakabidhiwa kadi yake. Trekta linakuwa ni la kwake kwa matumizi yake. Lakini sambamba na hilo, kama benki tumetambua pia kwamba wakulima wetu wengi huwa wanapata shida ya namna ya kufanya service haya matrekta. Kwa hiyo sisi tumeingia mkataba na haya makampuni kwamba kwa mkulima yule ambaye atakuwa amekopeshwa trekta hili atasaidiwa kufanya service ya trekta na makampuni haya bila gharama ya nyongeza. Kwa hiyo kwa mkopo huu unampa nafasi pia ya trekta lake kufanywa service mpaka hapa atakapokuwa amemaliza mkopo wake. Mwisho, ndugu mtangazaji, niseme kwamba mikopo hii ya kilimo inatolewa na matawi yetu yote. Matawi yote ya benki ya CRDB yanatoa mikopo hii. Popote pale mkulima atakapoona kwamba ana haja ya kuhitaji hivi vyombo, atembelee tawi letu la CRDB lililo karibu yake, na akifika pale Atapewa taratibu zote na ataweza kujipatia trekta lake. Asante sana.
Naitwa Susan kutoka ETC Agro Tractors. Sisi ni wauzaji wa matrekta pamoja na zana za kilimo. Tunauza matrekta ya Mahindra na kwa sasa hivi CRDB wameturahisishia zaidi. Mteja anaweza akakopa akiwa na down payment ya 25% tu. Maanake kwa trekta la horsepower 60 mteja anaweza akakopa akiwa na shilingi milioni 11 tu. Lakini mteja pia anapopata trekta anakuwa na uwezo wa kupata farmers kit ambayo itahusisha vifaa vyote vya service ndani ya mwaka mmoja, na tunamhakikishia service ya mwaka mmoja au masaa 1000 bure, hata ingia gharama yoyote. Tunawakaribisha ETC.
Kwa majina naitwa Ali Mgonde. Mimi ni branch manager wa Lonagro Tanzania tawi la Mwanza. Sisi Lonagro tunajihusisha na uuzaji na usambazaji wa vifaa vyote vya kilimo kwa maana ya trekta na zana zake zote. Mkulima hahitaji kutumia jembe lake la mkono kuanzia kulima mpaka kuvuna. Lonagro tunapenda kuwaambia wakulima sasa wamepata fursa ya kuweza kupata mkopo wa trekta pamoja na zana zake zote kupitia benki ya CRDB ambayo leo hii tumesaini nayo mkataba, na mkulima anaweza kupata mkopo huu kwa masharti nafuu. Hahitaji kuweka dhamana ya nyumba au kitu kingine chochote kwa sababu trekta linakuwa linaidhamini lenyewe. Lonagro tunauza trekta ndogo kabisa ambayo mkulima anaweza akapata kwa shilingi milioni 40 ambayo inakuwa ni trekta na jembe lake, na pesa ya kutanguliza ni 25% kwa maana ya milioni kama 10. Akitanguliza hizo basi anakuwa amepata trekta, na upatikanaji wake kama akitimiza masharti basi ni ndani ya wiki mbili mteja anakuwa amepata trekta lake. Kwa hiyo kwa fursa hii tulikuwa tunawahimiza wakulima wote Tanzania nzima kuweza kuchangamkia fursa hii kwa sababu ni itawapa platform ya kuweza kupata maendeleo kwa sababu inakuwa ni kilimo cha biashara. Kwa hiyo kwa kifupi hicho ndio tungeweza kuwaambia wakulima wetu waweze kujitokeza kwa wingi kuchangamkia fursa hii, kwa sababu CRDB ina matawi karibu kila wilaya, kila kata na kila kijiji. Kwa hiyo mkulima aende kwenye benki yoyote ya CRDB aseme kwamba anahitaji trekta za John Deere, basi atahudumiwa kwa haraka zaidi.
Kwa jina naitwa Christina Mabula, ni Sales Executive katika kampuni ya Agricom Africa. Agricom Africa ni wauzaji wa zana za kilimo bora kuanzia unapoandaa shamba mpaka unapovuna. Sisi tunauza zana za kilimo kama matrekta aina ya Swaraj, matrekta aina ya Kubota. Tunauza pia pawatila original kutoka Japan aina ya Kubota. Pia sisi tunauza zana za kuvunia, tunauza combine harvester kutoka Kubota. Pia sisi ni wauzaji wa paddy thresher, multi-crop paddy thresher mbadala wa combine harvester. Hii multi-crop paddy thresher yenyewe inatumika kupiga na kupepeta mpunga, kupiga na kupepeta dengu, kupiga na kupepeta choroko, pia mazao mbalimbali. Pia sisi ni wauzaji wa zana za kupandia ambayo inaitwa multi-crop planter. Kwa hiyo kwa wakulima, badala ya kupanda kwa kutumia mistari, basi sisi tunatumia zana ya planter kwa ajili kuhakikisha kwamba unapanda kisasa ili upate kuvuna mazao bora. Pia sisi Agricom Africa, kwa wakulima ambao wanaochukua matrekta au wanaochukua combine harvester, sisi huwa tunatoa elimu katika zana zetu hizi kwamba kabla tujamkabidhi mteja wetu zana hizi za kilimo, ni lazima apate elimu ya namna ya kuitumia. Pia sisi tunatoa waranti, na katika waranti hiyo sisi tunatoa service bure, ambapo mteja wetu atafanyiwa service na fundi atamfuata popote atakapokuwa au trekta litakapokuwa. Kwa hiyo sisi tunatoa vifaa vyote vya service bure pamoja na fundi bure kwa wateja wetu. Tunaishukuru sana CRDB kwa kuungana na Agricom kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapata zana bora bila kupata shida yoyote katika suala la mikopo. Asante sana, karibu Agricom. Kwa kanda yetu ya Ziwa hii, ofisi yetu iko Kahama mjini, ambapo tunahudumia mikoa 8 kwa kanda ya Ziwa, ikiwemo hii Mwanza. Asante sana Agricom, asante sana CRDB. Karibu Agricom.
Kwa jina naitwa Dominic James Goyai, ni mtumishi wa serikali lakini pia najihusisha na masuala ya kilimo. Mimi ni mkazi wa Mwanza, maeneo ya Ramadi, lakini makazi yangu nakaa hapa Mwanza na masuala yangu ya kilimo yako sehemu moja inaitwa Magujinele. Nimekuwa nalima, mara ya kwanza nilikuwa nalima kwa kutumia kukodi kodi, lakini baadaye nikaona hakuna sababu yoyote baada ya kuwa nimezungushwa na mtu alikuwa na kitu kama hiki hiki. Baadaye ikabidi niingie kwenye taasisi za kukopa, ndio nikaja CRDB. CRDB wamekubali kunidhamini na pia wakanikopa kitu kama hiki. Unatanguliza malipo kidogo, lakini kwa kupitia Agrocom ndio nimeweza kupata hiki kitu. Kwa hiyo nafahamu manufaa yake. Hii mimi naiita ni maksai. Mtu aliyefunga ng'ombe 6 kwa kulima na jembe, wakati mimi na hiki kimoja, sehemu nitakayolima mimi hizo ng'ombe 6 haziwezi kulima. Kwa hiyo ni swala la kubadilika, tutoke kwenye mfumo wa zana za nyuma, sasa tujaribu kubadilika, kwa sababu unapokuwa na pawatila moja una uwezo wa kulima eneo ambalo lingelimwa na ng'ombe kwa muda wa siku 3, wewe utalima siku moja. Kwa haya ndio manufaa makubwa. Pia unaweza kulima, pia unawatachi pampu hapa mbele inavuta maji, hapo hapo unafunga tela. Ukishamaliza kuvuna huna sababu ya kukodi kwamba nakodi trekta wala nini. Unafunga tela yako, unabeba magunia yako 15, unapeleka kwenye ghala. Kwa hiyo ni manufaa makubwa sana. Na nawaomba watu wenzangu, wakulima wenzangu wadogo wadogo, huna sababu kama huwezi kukopa trekta marejesho ya wezi, basi kopa kitu kama hiki pawatila. Waone CRDB kwa kupitia Agrocom watakukopesha kwa mkopo nafuu. Kwa mimi nashukuru sana watu wa CRDB na Agrocom kunisaidia kitu kama hiki.
BMG pamoja daima.